Naanza kuombea kwanza ndugu wasikilizaji wangu mahali popote ulipo. Karibu katika kipindi cha Mtume na Nabii Hebron. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu, ninawafungua watoto wako, fahamu zao, akili zao. Ninatuma moto ukaunguze kila majini, kila mizimu, kila nguvu zinazowafanya wasiweze kuelewa neno lako. Mungu wewe ukawavune na shetani ashindwe katika jina la Yesu na mafundisho yake na mipango yake. Baba, ninafungua anga, ninawatuma malaika wako wakiwa na mikali na upanga kwenda kwa nyumba ya kila msikilizaji mahali alipo, ukaharibu kila mipango ya ibilisi ambayo inamzuia asipokee neno lako na kuiharibu na kufungua maisha yake katika jina la Yesu, ili Mungu watoto wako wakakufurahie wewe katika jina la Yesu. Amen. Ndugu msikilizaji na mtoto wa Mungu, siku ya leo nitakwenda kufundisha somo kuhusu Pasaka. Pasaka ni nini? Pasaka si kitu kigeni, watu wanalijua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika dunia hii kumekuwa kuna Pasaka za aina mbili. Iko Pasaka ya kuzimu na Pasaka ya mbinguni. Lakini asili ya Pasaka ilianza wapi? Na nini maana ya Pasaka? Pasaka ni ukombozi uliotoka kwa Mungu, ambapo Mungu alianza kuwakomboa wana wa Israeli pale jangwani kutoka kwa Farao. Haleluya! Na baada ya wao kuingia katika nchi ya ahadi, Mungu akamwagiza Musa kwamba wao wanafanya Pasaka na kwa vizazi vyao vyote, na sisi hapa tukaendelea hata ilipofika Yesu alipokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Pasaka nayoelezea ni Pasaka ya mbinguni ambayo Mungu amekwisha kuagiza, na ndiyo maana mpaka leo hii tunaendelea kuwa na Pasaka. Hata na Yesu naye alipozaliwa alikuta Pasaka akaifuata. Haleluya. Utafungua kitabu cha Yohana 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili, nami nitasoma. Basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania, alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Marta akatumika, na Lazaro alikuwa mojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka na kwenda kuizungumzia sasa ni Pasaka ya Mungu ambayo kupitia mwanawe Yesu Kristo, ambaye kwa kupigwa kwake damu ikamwagika msalabani pale, yeye ndio akawa Pasaka kwetu sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo hatupo katika Pasaka ile ya kizazi kile cha zamani kabla ya kuja Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi Mungu akatupa Yesu ambaye akamfanya sadaka na kuwa Pasaka, ili kwamba sisi kila mwaka tusherekee, na tunaposherekea ina maana tunakuwa tunakombolewa tena katika mambo ambayo tumeyapitia na kwenda kinyume na mpango wa Mungu na kutengenezwa na kuimarishwa vizazi na vizazi wanavyozaliwa kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi imekuwa ni kinyume, nami amenituma niwaeleze kwamba Pasaka watu waiabudu ile Pasaka ya mbinguni, lakini watu wengi wanaiabudu Pasaka ya kuzimu pasipokujua, na wengine wanajua japo hawapendi shetani, lakini wamekuta wakaingizwa kwenye mkumbo huo huo. Haleluya. Nami nitakueleza kuhusu Pasaka ya mbinguni. Pasaka ya mbinguni hapa duniani inavyoabudiwa lazima inaabudiwa kwa Ukristo. Haleluya. Na Wakristo lazima wao wameokoka na kubatizwa na kuishi maisha matakatifu. Hapo wakisherekea sherehe ya Pasaka wanapatanishwa na Pasaka ya mbinguni na zile baraka za mbinguni. Haleluya. Lakini Pasaka inapokuwa kinyume na neno la Mungu lilivyo, au ikachanganywa nusu au robo, tayari hiyo Pasaka imekuwa ni Pasaka ya kuzimu. Inakujaje? Ni Wakristo ndio wanasherekea Pasaka hiyo, au sio jamani? Yamkini ni wewe hata miaka yote umesherekea, lakini nataka uelewe, kama ulikuwa unasherekea Pasaka ya kuzimu uelewe, kama ya Mungu uelewe, na kama ni ya kuzimu ufunguke ukapate kupona. Haleluya! Ili uzidi kukombolewa, usije ukawa wewe ni Mkristo wa kuzimu. Katika dunia hii Yesu ndiyo alileta Ukristo. Kulikuwa hakuna Ukristo na aliuleta katika njia ya wokovu. Kwa hiyo Ukristo sio dini, wokovu sio dini. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka muelewe, wokovu sio dini, wala Mungu wa kuanzisha dini. Dini zilikuwepo na hata Yesu alizikuta, lakini akakuta zimekwenda kinyume na mpango wa Mungu vile vile. Sasa na baada ya Yesu kuondoka, dini hizi hizi na zenyewe zikaiga kuchukua Pasaka ya kumwabudu Yesu katika njia ya uongo, wakati njia hiyo ya uongo ni inayoifanya kwamba hiyo Pasaka iwe ya kuzimu. Tasema kwa njia fupi. Tunajua kwamba Yesu ndiye njia ya uzima na kweli. Kila mtu analijua na makanisani panafundishwa. Lakini namna gani utajua kwamba Pasaka unayoabudu wewe, unayosherehekea ni ya mbinguni? Tazama, ukikuta kuna ubatizo ambao hujatoka mbinguni, ambao walibatizwa na Yesu pia, uelewe hao wanaosherehekea Pasaka hiyo wamepotea. Na wengi inakuta ni watumishi hata wajui wamepokea mafunuo pasipo kujua. Sasa leo mkapate kupona, ili kwamba msisherekee Pasaka za jehanamu, za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo vile nakwambia, alivyo Yesu wa mbinguni, yupo Yesu wa kuzimu vile vile. Na Yesu wa kuzimu pia ana mama yake anaitwa Mariamu, ambaye yupo kuzimu, alimzaa vile vile, akamtengenezea ubatizo wa maji ya kikombe, akamtengenezea ubarikio watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Na maji ambayo ya ubatizo wa kisima. Sasa hapo Wakristo wanachanganyikiwa, hawaelewi. Lakini sasa leo iko shule ambayo itakusaidia. Mungu anakupenda. Hata mimi nilishiriki Pasaka za kuzimu pasipo kujua. Nilizaliwa nikabarikiwa nikiwa mtu mzima, nikaendelea kushiriki Pasaka na kusherekea hizo Pasaka. Kumbe nilikuwa nasherekea Pasaka za kuzimu. Utaijuaje? Haitaandikwa ni Pasaka ya kuzimu. Mungu akufungue macho na masikio. Chunguza matendo yanayofanyika kanisani au katika dhehebu hilo ulipo. Je, wanamtaja Bwana Yesu? Je, wako sawasawa na Bwana Yesu? Chukua Biblia ambayo ni katiba, anza kuchunguza ubatizo. Wanabatizwa kama Yesu? Sawa. Haya, hawabatizwi kama Bwana Yesu, wanabatizwa kwa maji ya kikombe. Uelewe hapo, hawa Wakristo hata kama wakisherekea sherehe ya Pasaka, waelewe kwamba hawasherehekei Pasaka ya mbinguni, bali ni Pasaka ya jehanamu, ya kuzimu. Uchunguze hapo, ukikuta wanabatizwa kwa jina la mchungaji, halafu wanasema wanasherekea Pasaka. Yesu akusema tubatizwe kwa jina la mchungaji, kwa jina lake. Haleluya. Na Biblia ndivyo ilivyo, ndio Ukristo wa mbinguni. Sasa Ukristo wa mbinguni unaendana na Pasaka ambayo inasherekewa hapa duniani na mbinguni vile vile. Sasa Ukristo ambao unasherekewa Pasaka tofauti na mpango wa Mungu, uelewe hiyo imetoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fungua kitabu chako cha Mathayo 18, 18, 19. Nataka nikufundishe somo hapo uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hicho cha Mathayo 18 mstari wa 18 19, neno la Mungu linasema hivi: Amin nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa duniani, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani kwa jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa. Ninataka nikulete katika mfano wa mstari huu ambao nimekwisha kuusoma. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno lina maana kwamba ni kwa wale ambao Mungu ndiye baba yao. Sasa watu wengi pia ni Wakristo, wanajiita ni Wakristo, lakini wanatumia na mstari, wanafunga na kuomba, lakini halitokei. Shida inakuja wapi? Unakuta Mkristo yeye anasema mimi nampenda Mungu, sawa, lakini madhabahu waliopo ni ya shetani, inaabudu sanamu, ubatizo wa maji ya kikombe, ubatizo wa maji ya kisima. Sasa wewe unapomwita Mungu, Mungu hawezi kuja kama baba yako, kwa sababu Mungu anaangalia neno lake na shetani na yeye anasimamisha bango. Sasa mpate kuelewa, na Bwana Yesu asifiwe. Ninawafundisha hivi mpate kuelewa, hii Pasaka inaendana neno la Mungu. Ikiwa ni tofauti tu na mpango wa Mungu, hakuna. Kama wewe hujaokoka, usiseme Mungu ni baba yako. Kwa nini tunaambiwa tuokoke? Unapookoka ndio unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu, kitabu kile cha 12 mstari wa 42, nitasoma. Neno la Mungu linasema hivi: walakini hata katika wakuu walikuwemo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sunagogi. Kwa maana watu walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Tunakuja tena kwako ndugu msikilizaji. Wakati ule watu walimwamini Yesu ni mwana wa Mungu, lakini walikataa kumkiri, baadhi yao wakiogopa kutengwa na masinagogu na madhehebu yao. Na leo hii sasa wale waliokataa wakati ule vile vile walibaki na hasara wa kufanyika kwamba watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu waliangalia utukufu wa wanadamu. Na hata leo hii wako watu hawataki kuokoka hata sekunde hii, yamkini ni wewe au mwingine. Unasema watanielewaje? Watanielewaje? Viongozi wa dini, nilipobatizwa ubatizo wa kikombe, dini ya mamangu na babangu watanielewaje? Yesu alizikuta. Sasa na wewe ambao unakataa vile vile, ninakuambia hivi, unaangalia utukufu wa wanadamu, bado mpaka sasa hivi haufanyiki kuwa mtoto wa Mungu. Unapoteza muda wako na sherehe za Pasaka, ukiona unamtukuza Yesu, unamuinua Yesu. Hapo kinyume chake umepelekwa kuzimu wewe, upate kuelewa. Hapa ni black and white. Yesu anarudi. Pasaka hii nataka uisherekee katika roho na kweli, ukiwa na yeye. Makanisani Biblia inashikwa vizuri, tunafundishiwa sala Baba Yetu, lakini angalia na kurusha sala Baba Yetu, yeye amebatizwa ubatizo wa maji ya kikombe. Hilo neno la ubatizo wa maji ya kikombe halijatoka mbinguni, limetoka kuzimu. Haya, wengine nakubatiza kwa jina la mchungaji, halijatoka mbinguni, na wewe ukalipokea, na wewe ukalikubali. Ninakusihi ukabatizwe, ukavuliwe mavazi, ili kwamba siku ya Pasaka utakapokwenda kushiriki uungane na kina Bwana Yesu mbinguni na malaika na madhabahu ya mbinguni wakisherekea, uonekane na wewe uko na wao, uzidi kutimilisha lile agizo la Mwenyezi Mungu alilolituma kwamba watu kila mwaka, kila kizazi waendelee kusherekea Pasaka, ambayo Pasaka sasa hivi ni Bwana Yesu, lakini wengi wanachukuliwa na Pasaka ya kuzimu. Sasa madhara, unaposherekea Pasaka ya kuzimu, wewe matokeo yake unazidi kuharibikiwa, kufungwa, usiende mbinguni, usimjue Mungu. Na unaposherekea Pasaka ya mbinguni, wewe kila mwaka maisha yako yanazidi kukombolewa, unazidi kukombolewa, unazidi kubadilishwa, unazidi kufufuliwa maisha yako, uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo makanisani wamechoka kabisa, kwa sababu wengi wao wanasherekea Pasaka ya kuzimu. Kivipi haitoitwa kuzimu? Matendo ya madhabahu ulioko ambao wewe kama kuna michango michango tu, huelewe hilo kanisa, hayo sio mambo ya mbinguni. Mungu amekwisha kusema hivi, mahali pangu pa nyumba yangu ni mahali pa sala. Sasa kanisa leo hii ni michango michango, hapo hakuna Pasaka. Yesu alipowatuma watumishi wake akasema, usichukue kanzu wala nini, we ondoka, wala mkoba wako, ondoka, wewe niliyekutuma ni mtumishi wangu. Ina maana mtumishi, kama wewe umeitwa kazi, wacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu leo unakuta mtumishi anasema ameitwa, yeye yuko kazini, yuko wizarani, ni mchungaji, ni mwinjilisti. Huyo ni muongo. Tayari yeye amevunja sheria ya Mungu. Lakini wengi wamejiita kwenye kutafuta pesa, ndio maana unakutana haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mwingine utakuta anaacha kazi, lakini kazi aliyoacha ya biashara, akiingia kanisani anarudisha kanzu yake ile ile kusanya michango. Kwa hiyo makanisa yamekuwa ni michango, ni kanzu za wachungaji, vitega uchumi. Hivyo ni bora arudi akafanye kazi kule. Ina maana unapofanya hivyo umemdharau Mungu kwamba yeye hawezi. Mungu alikuwa na maana hivi, wewe mtumishi si amekuita? Haya, nenda mbele, yeye utakutana na neema yake. Lakini sasa kwa sababu hamna hiyo, mmemkataa Mungu, ndio mnarudi kuwashika waumini mroba na kuwasachi na michango na kuwadai. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia msikubali tena mnanyang'anywa watoto wa Mungu. Hao ndio wanatumia jina la Yesu kunyang'anya. Haleluya. Yesu kama amekutuma wewe mtumishi, fanya kazi yake, yeye atafungua milango. Si kuchangisha changisha kwenye redio, kwenye TV, marambe. Mmewalani mpaka viongozi wa nchi mbalimbali wanakuja kushirikia kama viongozi. Wao hawajui, wangejua ukweli wasingeshiriki. Lakini hii ni kwa sababu watumishi mmeshika kanzu ambazo zile mliambiwa mwache, mkang'ang'ania mambo ya dunia. Sasa Yesu haonekani. Na hii kwa sababu mmeng'ang'ania kanzu, ndio maana mnatumia akili zenu kuwakusanya kusanya watu, kuwanyang'anya nyang'anya pesa. Ninawaambia muache. Wewe ambao ulikuwa hujui mtumishi, tubu na uache. Kinyume na wapo, sauti hii inakwambia usione ni ya Hebron. Yamkini ulikuwa unaomba siku nyingi, kuna mahali umekwama, hujui utasongaje. Tubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na utumishi uangalie, unabatiza kikombe, haujatoka mbinguni. Bariki watoto wazima, hakuna. Kubatiza watu kwa majina ya wachungaji, hakuna. Lazima muelewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninahitaji kama Mungu anavyotaka Wewe unahitaji mwana wa Mungu kusherehekea Pasaka ya mbinguni na baraka za Mungu, tafadhali ukabatizwe ubatizo wa Yohana, ulitoka mbinguni. Ubatizo wa kikombe, ubatizo wa kisima, ubatizo wa kubatizwa kwa jina la mchungaji haujatoka mbinguni, umetoka kuzimu. Sasa yuko Kristo wa kuzimu na yeye ana Pasaka zao, na kipindi cha Pasaka huwaga wanasherehekea hivyo hivyo. Usishangae mtu anasema ni Mkristo lakini anaabudu sanamu, na siku ya Pasaka wanasherehekea. Hiyo sio Pasaka ya mbinguni, ni Pasaka ya kuzimu. Kama ulikuwa uelewe, uelewe. Amenituma Yesu kuwaeleza ukweli, utakayesikia uelewe. Mimi Bwana siogopi chochote, na kuambia na nitaendelea kusema, Mungu ana hasira, watoto wake wanaangamia, wengine wamechanganyikiwa, wanampenda Mungu sana, wanafundishwa masomo, wanafunga, wanalia, lakini shida ziko pale pale. Kumbe wamepigwa upofu na shetani. Haleluya! Amenituma kuondoa huo upofu. Haleluya! Na wewe unayesikia utakwenda kupona. Mungu sio nyang'anya nyang'anya. Mungu sio wa michango. Hebu fikiria, ameiumba dunia kwa siku 6, akarudi mahali pake. Je, yeye vitu vyote hivi duniani yeye ni vya kwake? Ni yeye Mungu ni tajiri kiasi gani? Sasa iweje anayemtuma ni mtumishi wake akafanye kazi, atashindwa kumtunza, atashindwa kumlipa, atashindwa kumbariki? Jibu, washinde. Sasa kwa nini watumishi wanakuwa masikini? Kwa nini watumishi wanakuwa ombaomba? Kwa nini watumishi wananyang'anya? Asili ya utumishi huo wameupata kuzimu, na wengine waliitwa na Mungu wakakataa kufuata ya Mungu. Kwa hiyo sasa shetani anatandika na watandika, na waumini wanashirikishwa kuchangishwa michango makanisani. Matokeo yake na wewe muumini unashiriki hayo, fimbo ya Mungu inakuhusu wewe vile vile, kwa sababu na wewe umetumika kuchafua nyumba ya Mungu, kuifanyia biashara. Lakini Mungu akurehemu na ukapate kutubu, maana ulikuwa hujui. Neema ya Mungu iko pale pale. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Jinsi kuhani alivyo na ndivyo waumini walivyo. Ina maana kama kuhani yeye ni ombaomba, yeye ni wa michango, yeye ni wa masanamu, yeye ni wa kubusu mbao, yeye ni wa kubusu makaburi, yeye ni wa kujenga makaburi ya Yesu huku duniani, ya kujenga kina Daudi, yeye ni wa michango, yeye ni wa harambee. Ukija katika Biblia ninakueleza Ukristo huo asili yake si wa Mungu mbinguni. Mungu hajachoka jamani. Mungu anazo, Mungu ana uwezo, Mungu hajashindwa. Ila wako baadhi ya wajamaa huku duniani, wengi wao ndio wameharibu Injili. Hata wewe uliyesikia msikilizaji, hauna kosa. Umewekewa mbegu ya uovu, imezaa matunda. Imani yako umeweka ubatizo wa kikombe, ina maana imani yako imezaa Ukristo wa kuzimu. Sasa ukubali ukabatizwe, njoo ubatizwe. Haleluya, ukapate kuwa Mkristo. Yesu akirudi ataangalia Mkristo mwenye matendo yake, ndio anamchukua. Haleluya. Na wengi hamtendi dhambi, lakini mmefungwa na ubatizo, mmefungwa na masanamu, mmefungwa na dini na utukufu wa wanadamu. Watanielewaje elewaje? Yawezekana mimi ni mbunge, ni waziri, sijui ni tajiri, nikiokoka watanielewaje elewaje? Ninakwambia utabaki unanuka kwenye vumbi ukiwa umeoza. Tubu leo na ubadilike, neema ya Mungu iko pale pale. Acha kuangalia utukufu wa wanadamu, watakuangaliaje? Acha kuangalia sijui jimbo lako watakuangaliaje. Wale wenyewe wanamhitaji Yesu. Simama uokoke sasa hivi. Mbinguni hakuangaliwi cheo chako, hakuangaliwi una pesa ngapi, hakuangaliwi una miaka mingi, ni wokovu na utakatifu peke yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu iko jioni ya leo, taenda kukuponya na kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wamefanyika kupotezwa. Unakuta huduma, mtumishi mnamjua kabisa ni mchawi, kwenye mitandao ya Freemason yupo, lakini ana makanisa, ana mabranchi na ana wachungaji amezaa na mitume na walimu wamejaa. Halafu yeye mnasherekea Pasaka. Ninawaambia hivi, kuhani mkuu alivyo na matawi yake yote ndivyo yalivyo. Yamkini hata wa kwenye matawi huko wamepigwa upofu, hawajijui ni watumishi wanampenda Mungu, lakini wametekwa. Leo iko neema ya Mungu, ufunguke, uondoke huko, maana muasisi alivyo ndivyo na wote walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huduma inayoendesha au kanisa linalofanya kazi kwa nguvu za kichawi, mazingaumbwe, kudondosha misukule, kuwatoa watu mawe kwenye miili, Hao ni wachawi, havipo katika ufalme wa Mungu. Kama mtu kiroho, sisi tunaenda kiroho. Sasa hivi mwili imetoka wapi? Kama mtu labda ana pepo ndani ya mwili, kwa nini mtu anapoomba pepo litoke, alitoke alishike mkaliona na macho? Lakini akilishika kwa macho kama nyoka, huyo ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakuta mtumishi yuko kwenye chama cha Illuminati, au unakuta kanisa liko kwenye chama cha Illuminati au cha mpinga Kristo, halafu na Wakristo wanazaliwa pale, wanakaa, wanasema sala Baba Yetu, wanamwabudu Mungu, wanakwenda mbinguni. Ninawaeleza hivi, mfunguke, mmepotea na mmepotezwa. Haleluya! Kwa sababu jinsi dhehebu lilivyo na madhabahu ilivyo, ndivyo na waumini mnavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kufunguka na kuelewa. Wengi wamedanganyika, wengi wamepigika. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ni kitu kinaitwa roho ya ulokole. Kwenye Biblia hakuna kitu kinaitwa ulokole, kuna wokovu. Wamekuwepo Wakristo wanaomba, wanalia machozi mpaka wanapiga makelele, utafikiri wanapigana. Hapana, ipo machozi ya kuomba na yakatoka ya maombolezo, lakini machozi mengi ya kuomba ya wana wa Mungu siku hizi, wakiomba wakilia, ni mateso na mapito wanayopitia, wanalia, majibu hakuna. Nataka mwelewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kosa lako wewe. Ukipita sehemu mbalimbali watu wanalia na machozi na kulia na kupiga kelele, uwi uwi, Mungu umeniacha. Nataka hivi kuanzia leo ukiomba Mungu akusikie. Matatizo ni unaomba ukiwa na machungu ya maisha. Matatizo ni machungu ya mateso ulionayo. Yesu anasema leteni mizigo niwabebee, mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uendelee kufuatilia vipindi vya Nabii Hebron kila siku na muda kama wakati huu hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi uingie katika website yangu www.prophethebron.org. Utaingia katika link ya blog na link ya YouTube, utajifunza mengi na zaidi. Karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Nikisema mataifa yote, ina maana na wewe hapo Yesu anakuhitaji uje akufundishe, akuongoze njia ya kwenda mbinguni alivyonielekeza mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Bwana sina cha kuficha, ninakuambia peupe peupe. Hii mambo ya makanisa hivi imeharibika, watu wanatafutia pesa, wanafanyia uovu. Makanisa yachunguzwe, hata mimi nichunguzwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka jina la Yesu kutukanwa. Haleluya. Unajua hata serikali ni nzuri sana, inatoa vibali kwa ajili ya makanisa, ina hofu na Mungu, maana hata wao serikalini wameshikiliwa na Mungu, ni wana wa Mungu, lakini wakapigwa upofu. Hawa makanisa ndio wauza madawa kulevya, ndio wazinifu wakubwa, ndio wafanya uji wa uovu, ndio wavurugaji amani wa nchi hii na nchi mbalimbali. Mimi nakwambia, kisa wametumia kivuli cha Bwana Yesu. Yesu yeye ni wa amani. Yesu yeye ni wa amani. Haleluya. Nataka muelewe. Karibuni muwe wa Kristo. Hata uliye mpagani, karibu, Yesu yupo. Mungu anakupenda. Wengine wamesema Yesu amesafiri, nakwambia Yesu yupo. Ninasema naye, ninaongea naye, ninatembea naye, ananifundisha, ananiambia bro, nikaseme hivi, nami ninakuambia anakuhitaji wewe. Anarudi, akirudi asije akakukosa. Uko moto ulioandaliwa mkubwa sana, nami sitaki na wewe ukakuchome, maana nilionyeshwa jinsi utakavyochoma. Jua litashuka chini, ninakuambia watu wataungua, mwili utakuwa unayeyuka, mifupa inarudi yote, unarudi pale pale. Utasema laiti ningelijua, ningekukiri Bwana. Mafarisayo hao wakakushikilia viongozi wa dini ambao ni wachungaji, mitume na manabii siku hizi, na wengine huduma sita. Shetani amewatumia hao hao, wewe ukatae kuokoka. Wanasema hakuna wokovu. Nimekuambia hivi, soma katika kitabu kile cha Yohana 12:42, utaona pale wakuu wa dini Mafarisayo wakamwamini, lakini wakaona aibu, wakimkiri watatengwa. Na wewe kwa sababu ya kuangalia utukufu wa wanadamu. Na wewe je, mpaka sasa hivi hujaokoka, unaangalia kiongozi wa dhehebu lako? Ondoka huko, hayupo, hayupo. Huo ndio ukweli. Yesu anawataka, na wewe ni mali yake na anakutaka. Amenituma usikilize. Akisema ukate roho sasa hivi utakata roho, sijui utamjibuje. Wewe unayajua ya kesho, unayajua mwezi ujao, unajua yanayokuja. Watu wamekuwa na kiburi cha pesa, wanafikiri pesa zinazofanya ziishi. No, Mungu akisema pumzi iondoke, kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema yake iko, maana Hata wako watumishi wanampenda Mungu, lakini wamepotezwa kwa kupokea mafundisho potofu. Wakaanza kubatiza na wao kwa majina ya watu, wakaanza kubadilisha kwenye kisima, wengine kwenye madramu. Tayari wamebadilisha neno la Mungu. Hakuna Ukristo huo, sio Ukristo wa mbinguni. Ukristo wa mbinguni, mtu anabatizwa katika mto, maji yanayotembea, kijiji cha utakaso. Haleluya! Ina maana mto unahusiana na uumbaji Mungu aliyemuumba. Sasa wewe unaenda kubatizwa katika kazi za uumbaji wa wanadamu, wengine kwenye dramu. Yaani inabadilishwa badilishwa, kupindishwa pindishwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mnampenda Yesu. Biblia unafundishwa hivi hivi, lakini imebadilishwa. Utaelewaje sasa upate kuelewa? Viko vitabu vingi sana nilivyovitoa ambavyo amenifundisha Yesu na ujumbe amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anarudi. Mungu siku moja akaniambia, Hebron, fanya kazi yangu haraka. Wakati wa kurudi mwanangu umekaribia. Wakati wa kurudi umekaribia. Na wengi wameshikiliwa na shetani. Watoto wangu wanalia. Sasa hivi wengi huko makanisani ndio wamefanywa misukule. Wengi kupitia makanisani watumishi wameibia nyota. Wamewafunga nafsi zao na maisha yao. Wengi wamewekewa madeni mpaka ya kulipa benki. Ninawaambia msilipe, Mwenyezi Mungu ameniambia. Na mimi ninakuambia hivyo hivyo, Biblia pia imekataa. Usilipe. Ukikuta kanisa linakuwa na benki, hilo silo kanisa la Mungu. Ni kanisa la Ukristo wa kuzimu. Ndio wanafanya biashara. Kwa Mungu achaji riba. Soma katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa bure, toa bure. Nyie mnaosema Wakristo, haya, Mungu amesema nini katika neno lake? Usichaji riba. Benki haichaji riba. Yamkini hata inawekwa karibu na kanisa hapo. Kanisa lina SACCOS. Imetoka wapi? Sio mambo ya riba hayo. Haitakiwi. Na kama liko hivyo, hilo ni kanisa ambalo lina asili ya kuzimu. Sasa wengi ukichanganya katika dunia hii, uchunguze kila mahali na katika eneo lako, ukikuta Ukristo ni michango makanisani, huo sio Ukristo wa mbinguni. Huo ni Ukristo wenye asili ya kuzimu. Kama nilivyokwisha kuambiwa, yuko Mama Maria wa kuzimu pia. Shetani alikopi kila kitu. Yupo Yesu wa kuzimu. Sasa kama yupo, unafikiri ana aliyemzaa? Yupo Yosefu wa kuzimu, yupo Yohana wa kuzimu. Yohana wa kuzimu ndio huyu ameanzisha ubatizo wa maji ya kikombe, ubatizo wa kisiba, ubatizo wa drum, ubatizo wa kubatizwa jina la mtu badala ya Yesu. Soma katika Biblia. Kwa hiyo shetani kila kitu ameweka vile vile. Haleluya. Amekopi akawapiga watu upofu. Haleluya. Sasa yawezekana wewe ni Mkristo umeokoka, lakini sasa shetani ili hakikishe tu akupate, kakupiga upofu kwenye ubatizo wa Yohana ukachukuliwa. Na siku ile Mungu ni wa haki. Shetani atasimama, Yesu atasimama. Huyu ni wangu, ana alama yangu. Wewe Mkristo unasema ni Mkristo, mimi sikatai, sawa, lakini ni Ukristo wa kuzimu au wa mbinguni? Utasema wa mbinguni, sawa. Alama ya ubatizo ulionao ni ile Yohana aliyoleta kwenye Biblia au Yohana huyu mwingine ambaye hajulikani alipo? Haya, kama wa mbinguni sawa. Haya, kama wa huko chini, jibu nalo. Sasa utoke uwe Mkristo wa mbinguni. Na Wakristo wenye ubatizo wa Yohana wa kuzimu ni wengi sana. Amenituma Yesu kwa sababu anawapenda. Hata mimi ananipenda. Na mimi nilibatizwa ubatizo wa Yohana wa kuzimu. Hata sikuona tena, nikaikona msimamizi mwanamke na mwanaume, hata siwajui. Hata hivyo Yesu wa mbinguni ubatizo wake hakuna msimamizi mwanamke wala mwanaume. We mama, ubatizo umetoka wapi? We baba, ubatizo umetoka wapi? Unatakiwa ujiulize, umechanganyikiwa. Ndivyo shetani alivyoliteka kanisa na kulipoteza watu wakaangamia. Sasa funguka ukabatizwe. Neema ya Yesu amenituma. Mataifa yote wakabatizwe kwa ubatizo wa Yohana. Kinyume na hapo hauwi Mkristo. Na hata kama sasa hivi hujafanya hivyo, wewe sio Mkristo wa mbinguni. Ndio maana unasimama Mathayo 18, sijui Isaya, sijui Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa nini wachawi wanakuweza? Kwa nini wanakuibia nyota? Siri umeshaijua. Haleluya. Ina maana kama hujatimiza mpaka sasa hivi, Mungu siye baba yako. Nikuulize swali. Hivi wewe utamwita baba yako, unaomba kitu fulani anacho, atakunyima? Akunyimi. Lakini kama anakunyamazia, ina maana yeye si baba yako. Huo ndio ukweli nao upate kuelewa. Sasa kiroho ndio hivyo, tumepotezwa wengi, lakini neema ya Yesu iko. Neema ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye ni wa rehema, tubuni leo mkarejee na kuokoka muwe wa Kristo wa mbinguni. Wengine wanasema hivi, hakuna kuokoka mpaka kufa. Ninakwambia huo ni Ukristo wa kuzimu. Umewekwa hapa duniani ukiwa hai. Yesu akaja hapa akiwa hai, akawatuma wale mitume wake, akasema endeni mkawabatize mataifa yote na kuhubiri injili yangu milele na milele. Watakao wasikiliza nyie na kuniamini na kupokea, hawajakusikiliza, wamekusikiliza Mungu. Na wewe usifikiri unamsikiliza. Kama unasikiliza mimi, umewapokea, umemkubali Mungu. Ukikataa, umemkubali shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine penda kuwafundisha mpate kuelewa. Katika kipindi cha Pasaka watu wanaomba sana, wanafunga, wengine hawali nyama, wanakula vingine, wengine wanakula saa 9 tu, na wengine wanafunga siku zote. Haya ninawaelezea madhara yake. Kama unafunga huko katika branchi ya Ukristo wenye asili ya kuzimu, maisha yako unajifungia kwenda mbinguni. Hivyo hivyo katika Biblia ya shetani kuna Mathayo vile wa kuzimu 18:18, takalolifunga duniani na mbinguni hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa unapokuwa unaomba na uko kule kwenye ulimwengu wa roho unajibalisha, unajifungia kwenda mbinguni, unafunguliwa kwenda kuzimu. Habari ndio hiyo. Biblia ya shetani ipo. Wakati mwingine nitakuja kuifundisha. Ina vitabu kama hivi, lakini iko tofauti yenyewe. Maana niliiona na Yesu alinionyesha. Nilishangaa sana sana niliposoma habari za Yohana ubatizaji wa kuzimu, nikakuta inavyoruhusiwa kubatizwa kwa ubatizo wa kuzimu, ubatizo wa maji ya kikombe, ubatizo ukiwa mtoto mdogo, ubatizo kwa jina la mchungaji, kwa dramu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine bado na wengine wanabatizwa kwa vumbi, kwa udongo. Alafu ikaletwa duniani Wakristo. Hasa Wakristo hapo wametekwa na kushikiliwa, waelewi. Na zaidi wengine wakafika mahali wanabatizwa kwa jina la mchungaji, wanamuita Mungu. Ho ho. Hivi mchungaji ni Mungu? Nani anafananishwa na Mungu? Eleweni. Bwana Yesu asifiwe. Nilimkuta pia Eliya wa kuzimu yupo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko na wa mbinguni, lakini naendelea kuwachoma moto na kuwapiga kiberiti katika jina la Yesu. Usije ukasema hivi, mimi jina langu labda ni Yohana, jina la mbinguni. Haikusaidii kwenda mbinguni, ni wokovu na utakatifu wa maisha yako utakaoishi hapa wewe duniani. Usije ukasema ukifa utapelekwa kanisani uombewe. Angalia mazishi mengi watu wanaenda kuombewa kanisani, lakini utakuta ni mazishi ya wafu. Hakuna. Wakati wako wewe Mkristo wa mbinguni ni sasa hivi wa kutamba Bwana. Wewe mama, wewe baba, wewe mtoto hapo, hata wewe mtumishi uliopotea, rudi, tubu, okoka. Wakati ni huu wa kutamba. Ukishakufa kimya, umenuka. Ardhi inawasubiri watu kuwatafuna. Yako madudu niliyaona makubwa, likikuingia kwenye mguu linatokea ubongoni, linakufanya focho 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 focho. Wako nzige wana njaa, wako nyigu, yako mateso ambayo sijawahi kuyasikia hapa duniani, na mengine hayawezi kuelezeka. Yanamsubiri mwana wa Mungu yule ambaye atakataa kuokoka na yule ambaye atakataa kufuata sheria za Mungu. Sasa ni cha ajabu, kama wewe ni mtoto wa Mungu, kwa nini wewe hutaki sheria za baba yako? Kwa nini unataka sheria za shetani? Hata kibinadamu, mtoto anayekataa sheria za babake umwadhibu na umchukia na umkataa au kumkataa kabisa, hata kutokumsaidia. Sasa neema ya Mungu ni tofauti. Mungu bado hata ukimkataa anasema njoo. Nami nakuambia njoo sasa. Njoo dada, njoo wewe mwanamuziki, njoo wewe mlevi, njoo wewe mganga, njoo wewe mfisadi, njoo unaibia nchi pesa. Tubu, Mungu akusamee, Mungu akusamee, Mungu akusamee. Tubu leo uwe Mkristo, tubu uwe mwana wa Mungu, tubu uwe mfuasi wa Nabii Isa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatie nguvu, Mungu awainue. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka hapa mmeelewa kwamba Pasaka ya kuzimu, Ukristo wa kuzimu ikoje na ya mbinguni. Sasa kama utaenda kanisani kuna sanamu, Bwana Yesu asifiwe, au kanisani madhabahu haijaleta ubatizo ule ulioletwa na Yohana, uelewe kote huko hakuna Pasaka ya mbinguni, kuna Pasaka ya kuzimu. Sasa ukijichunguza na kufuatilia Wengi sana hapo hawajashiriki Pasaka ya mbinguni. Kwa hiyo madhara yake kila mwaka wanajifungia matatizo, matatizo na kutoka. Sasa ninatuma damu ya Yesu ikakuchomoe huko iliposhikiliwa. Ninatuma neno la Mungu na malaika wake na uweza kutoka mbinguni, ukakutoe baharini, ukakutoe kwenye milima, ukakutoe kwenye mabonde na sehemu ambazo wachawi wanafanya vikao vyote, ninazibomoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafunika milima yote na ikomboa kwa damu ya Yesu. Baba, asante, naombea na wagonjwa ninawafungua, wasio na kazi, waliozikwa ninafufua kwa jina la Yesu. Wanaotaka kufa wamekata tamaa, ninawafungua, nawaombea nguvu ya kuishi kwa jina la Yesu. Na wale wanaotumia nguvu zake ninazidi kuzibomoa, kuanzia mchawi mkubwa mpaka mdogo, kuanzia kuzimu joka kuni na mpasua mdomo, Lucifer kata mdomo, maajenti wake na wakatakata midomo, wafuasi wake na wakatakata, ninawapiga angani, nawapiga nchi kavu, ninaamuru jeshi la malaika mbinguni, rada zote zikalipuliwe kwa jina la Yesu. Waacheni watoto wa Mungu, mnawashika na kuwanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wote wanaotumia uchawi na tamka katika Tanzania hamtafanikiwa. Ninamwombea rais na muinua juu, bunge naliinua juu, na inua uchumi wa Tanzania, nazidi kuzungushia uchumi wa Tanzania damu ya Yesu na madini, hakuna kuibiwa. Kama nilivyokwisha kusema, Tanzania haitakaa ivamiwe na nchi yote, ndio hivyo hivyo. Naliombea jeshi la polisi lizidi kuinuliwa, jeshi la taifa, serikali zidi kuinuliwa, wawe na ufahamu, wazidi kuwa na akili na kutenda mambo ambayo Mungu unaitaka kuinua Tanzania. Wote ni watoto wako. Waliologwa ninawafungua, waliofichwa vyoo vyao ninavifungua kavione. Wengine tu wakibarikiwa na kwenda sehemu fulani wanalogwa. Wewe uliyesikiliza redio hii na kipindi hiki na unasikiliza katika YouTube, nakwambia hivi, anayekuloga ashindwe milele katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua au kutokujua, nikashiriki Ukristo wa kuzimu pasipo kujua au kujua. Bwana Yesu, naomba uandike jina langu, wewe ambaye ndiye Ukristo wa mbinguni, kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Naomba Baba unisamehe kwa sababu nilikuwa nikishiriki Pasaka za kuzimu pasipo kujua. Mungu, ninaomba rehema zako na neema yako ikazidi kuwepo juu yangu, niongoze. Baba, naomba unisamehe. Najiweka mikononi mwako, usiniache, uniongoze siku zote za maisha yangu, nisirudi tena mahali ambapo kuna Ukristo wenye asili ya kuzimu. Amen. Zaidi tutaonana muda mwingine na wakati mwingine. Karibu katika ibada. Kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Utafundishwa mengi. Mungu alivyonifundisha ni kwa ajili yako. Iwe Muhindi, iwe Mchina, iwe Mjerumani, iwe Mwingereza, iwe ni Mjamaika, iwe ni Mnigeria, wote Mungu anawataka. Kwa sababu aliwatuma watumishi, baadhi yao wamekuwa wasaliti, ndio wanalishikilia dunia hii kwa majina makubwa, ni wachawi, ni Freemason, wanawaibia wana wa Mungu pesa zao, wanaenda kuzimu. Yaani hata hapa duniani kuna magari yamekuja hapa duniani sasa hivi, yametoka kuzimu kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninachoma kwa jina la Yesu. Yesu ainuliwe. Mungu awabariki. Haleluya.